Haleluya! Uwe na nguvu ya kuendelea kutembea na yeye hata kipindi chochote na katika jaribu lolote unalokutana nalo. Nataka nikuambia kwamba kwa kuwa yeye ni ufalme usioweza kutetemeshwa, wewe sio mtu wa kutetemeshwa. Haleluya, haleluya. Iwe jua liwake, unajua ya kwamba ninao ufalme usioweza kutetemeshwa. Maana yeye ameumba jua, ameumba nyota, ameumba bahari, ameumba ndege wa anga na kila kitu. Yeye ni mfalme juu ya wafalme wote. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoweza kukutetemesha mwana wa Mungu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo basi unapaswa kumfanyia Mungu ibada ya kweli inayotoka katika kilindi cha moyo wako. Haleluya. Haleluya. Unapaswa kumfanyia Mungu ibada isiyokuwa na mawa yoyote, kujitoa kikamilifu kwake. Haleluya. Kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza, naomba usome pale. Linafanana na neno hili.
Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawasihi
Anasema basi ndugu zangu nawasihi
kwa huruma zake Mungu,
kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
itoe miili yenu, toa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai,
takatifu ya kumpendeza Mungu,
takatifu ya kumpendeza Bwana.
ndiyo ibada yenu yenye maana.
Na hiyo ndio ibada yako yenye maana. Haleluya. Kwa maana hiyo sasa tunapaswa kujiangusha au kujishusha kwa Mungu kikamilifu katika maeneo yote, kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Haijalishi kwamba unakutana na nini, kwa kuwa unao ufalme usioweza kutetemeshwa, unapaswa kuendelea kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Haleluya, haleluya. Manake tunaposema ibada, manake ninapaswa kumwonyesha Mungu heshima kwa kila kitu. Maisha yangu yanapaswa kumpa heshima. Maneno ya kinywa changu yanapaswa kumpa heshima. Popote ninapokuwa, ninapaswa maisha yangu yamzungumze yeye. Ninapoonyesha, yani napaswa katika mawazo yangu nimpe yeye heshima. Hiyo itadumisha ushirika wangu na Baba kila wakati. Haleluya. Na ushirika na Baba sio hapa tu, yani kila ninapotembea mawazo yangu yanauona ukuu wa Bwana. Ninapolala moyo wangu unatafakari uzuri wake. Anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, maanake niko tayari kufuata neno la Mungu linavyosema. Haleluya, haleluya. Ninapofuata kila maongozi ambayo Mungu anayatoa kwangu au anayaleta kwangu, maanake ninafisha mwili. Na Biblia inasema ya kwamba wale waufuatao mwili wataka kufa, maana Mungu huyu tunayemwabudu yeye ni roho. Haleluya, haleluya. Anapoleta maonyo na nikayakubali kuyafuata, maanake ninaambatana na Mungu, ninafanya ibada yenye maana, ninadumisha ushirika wangu na Bwana. Haleluya. Lakini maelekezo yanapokuja na ninayaacha, manake inaonyesha kwamba sina ushirika na Mungu. Na ninapokosa kuwa na ushirika na Mungu, wakati jaribu limekuja, huna hiyo neema ya kushinda. Japo tabaki ninaye mfalme, ufalme wake hautetemeshwi, lakini ni rahisi kukutetemesha. Mungu asaidie sana. Haleluya. Na kama unao ufalme usioweza kutetemeshwa, wewe sio mtu wa kukimbia kimbia kwenye zinaa tena. Wewe sio mtu wa kuwa na tabia ya uongo tena. Sio mtu wa kufanya mambo yasiyofaa tena, bali utafanya mambo yanayompendeza Bwana. Haleluya. Hebu angalia Wagalatia 5 mstari wa 20. Tuangalie huyu mtu anayemwabudu Baba anafananaje? Anayefanya ibada maalum inayompendeza yeye anafananaje?
Neno la Mungu linasema, Ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Hizo ni ibada za sanamu. Kwa hiyo anayemwabudu Baba katika roho na kweli, vitu hivi havipaswi kuonekana kwake. Haleluya, haleluya. Hata kama ninaweza nikaimba mpaka nikagara, lakini kama ndani yangu ni bado nina kiburi, kama nina chuki, kama bado nina mawazo mabaya kuhusu wengine, kama bado kuna uzinifu, bado una ibada za sanamu. Mungu hataki hizo ibada. Haleluya. Na anasema watu wa jinsi hiyo hawawezi kurithi uzima wa milele. Kumbe kuna watu unaweza kuwa ibadani bado una tabia ya uchawi, kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Unaweza kusema mimi sipigagi tunguri jamaa, lakini uchawi, hata yale maneno mabaya unayosemesha wenzako, huo ni uchawi wa kumfanya mwingine asisonge mbele. Kwani kazi ya mchawi si kuzuia wengine wasiendelee mbele, kuzuia kazi ya Mungu isisonge mbele. Kwa hiyo ina maana kwamba unapokuwa unaweza kukaa hapa, kumbe ni mchawi kivipi? Neno la Mungu linakuja, unageuza lile neno lifanane na wewe unavyotaka. Huo ni uchawi. Mungu asaidie sana. Haleluya. Asubuhi ya leo Mungu anataka tumwabudu yeye katika roho na kweli. Na kwenye Yohana 4 mstari wa 24 anasema Mungu yeye tunayemwabudu ni roho, na wao wamwabudu halisi inawapaswa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kwa hiyo na Mungu anawatafuta watu kama hao wayatoe maisha yao kikamilifu kwake. Mungu asaidie sana. Haleluya, haleluya. Ni uruhusu ye atawale moyo wako kikamilifu, atawale maisha yako kikamilifu. Anapotawala moyo wako, ina maana kuna udhihirisho ambao utakuwa unaonekana kwenye maisha yako. Maanake akitawala moyo wako, ina maana kwamba tutaendelea kuona upendo, tutaendelea kuona amani, tutaendelea kuona furaha, tutaendelea kuona ushindi, tutaendelea kuona kwa kila mmoja akiwa na furaha katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Huo ndio utawala wa Mungu ulivyo. Ndio maana anasema ya kwamba hesabuni ni furaha tupu unapoangukia katika majaribu mbalimbali. Kwamba kipindi unapojaribiwa bado pendo la Kristo litaendelea kuonekana. Utabaki ukisema sasa, jamani, hivi huyu ni Mungu gani sasa? Mbona nimempata Mungu? Mbona anakuwa hivi? Unajua, aha, kumbe jaribu hili ni kawaida ya wanadamu Bwana, ni la kunipandisha daraja. Kwa hiyo utahesabu hii ni furaha, kwa sababu baada ya hapo nitang'aa kama dhahabu. Haleluya. Baada ya kupita kwenye hilo jaribu utang'aa kama dhahabu. Haleluya. Nikawa nafikiria mfano ulio hai wa kibibilia. Nikaangalia wakina Abednego, Shadrach na Meshaki. Kuna wakati walipita kwenye jaribu. Halikuwa jaribu dogo, maana lilikuwa jaribu la kitaifa. Lakini nataka nikuambie hivi, kwa kuwa waliamua kumwabudu Mungu kihalisia, walikuwa na ushirika na Mungu kihalisia, ina maana walipoingia kwenye lile jaribu wala hawakutikisika. Haleluya. Maana walimjua ya kwamba wanaye mfalme asiyeweza kutikiswa. Wakasema hivi, wakati tanuru imechochewa mara saba, wakasema hivi, tunamjua Bwana wetu ya kwamba aweza kutuokoa, na hata kama asiponiokoa siko tayari kusujudia sanamu. Mungu asaidie sana. Hata kama kijiji kizima, hata kama ukoo mzima ukikukataa, bado sitasujudia sanamu. Haleluya. Yalikuwa maamuzi magumu. Unajua wakati mwingine hatuoni miujiza kwenye maisha yetu kwa sababu hatujachagua kumwabudu yeye katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya. Hakuna muujiza bila kupita mahali.
Kwa hiyo kupitia safari ya Abednego, Shadraki na Meshaki, tunaona ya kwamba baada ya ile tanuru walitoka wakiwa wanang'aa. Ushuhuda ukatokea kwenye lile taifa. Mungu asaidie sana. Haleluya. Pasingetokea ushuhuda wowote, wala yule mfalme asingekaa apige goti kwa Mungu wao kama wasingepita kwenye moto na wavuke salama. Sasa wewe mbona unajaribu kidogo tu unakimbia kimbia? Jaribu kidogo tu maswali mengi. Achana na maswali, dumu katika ushirika na Bwana. Yeye aliyekuita ana uwezo wa kukuvusha unakopitia. Yeye aliyekuita ana uwezo wa kukubariki. Yeye aliyekuita ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kukutambulisha, maana yeye ni Mungu mwema. Haleluya. Maana kama ufalme wake hautikiswi, wewe mtoto wake mbona unatikisika? Kidogo tu nashangaa, labda kama ni mme, labda ni mlevi, ametoa tu neno baya fulani. Toka hapa mimi walokole, walokole gani nye? Tayari akwa amesema walokole gani? Kwa hiyo sasa hujamjua uliyemwamini ana uwezo kiasi gani. Haleluya. Ukiujua uweza wake sawa sawa, na ya kwamba kila goti litapigwa kwake, hutatikiswa na chochote. Haleluya. Haleluya. Ni kitu gani kitakacho kutenga na upendo wa Kristo? Ni nini? Ni pesa? Ni hali gani itakayo kutenga na upendo wa Kristo? Ukijitambua hivyo, utakaa vizuri, utadumu katika ushirika na Baba bila kujali kitu chochote. Yeye ni Baba mwenye nguvu. Yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni jibu la maisha yako. Haleluya. Yaani unajua huyu mke bwana ananisumbua sumbua, kwa hiyo sasa mimi naamua kumwacha Yesu. Maanake kumwacha Yesu tafsiri yake unaacha kuishi maagizo ya Mungu, unakwenda kama kawaida ya dunia. Watu wa kawaida ya dunia bwana hawawezi kwenda mahali popote. Lakini ukiwa umeshikamana na Yesu vizuri, vyote vitatikiswa, utabaki imara. Haleluya. Kwa kuwa unaye mfalme na ufalme wake hautikiswi. Haleluya. Haleluya. Hutatikiswa. Imetokea taarifa yote mbaya, haitakufanya we uyumbe. Ngoja nikwambie, unaweza usiyumbe ukiwa hapa, lakini akili inayumba. Moyo wako unaambatana na vitu vingine. Moyo wako wakati mwingine unaingia chuki. Una moyo wako wakati mwingine unaumia. Sio wakati wa kuumizwa na chochote. Haleluya. Ndio maana ni muhimu sana kulinda moyo wako kuliko chochote unachokilinda. Haleluya. Manake unatakiwa katika eneo lolote, mtikisiko wowote, ubaki na Mungu. Haleluya. Ukibaki na Mungu utadumu katika furaha yake. Lakini ukitikiswa kidogo, ukatikisika, unatoka kwa Mungu. Ukitoka kwa Mungu huwezi kupokea baraka kutoka kwake. Maanake baraka ni ufunuo unaoletwa na Roho Mtakatifu kwa mtu ili kusababisha ustawi kwenye maisha yako. Sasa ule ufunuo unapokuja, kama ukikuta na umetikisika, umehamia hivi, moyo wako umehama, ina maana huwezi kusikia wala kupokea hicho ambacho Mungu alikusudia. Haleluya. Haleluya. Naomba tusome Mithali 3:9.
Mungu linasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Haleluya. Unamheshimu Baba katika kila kitu ambacho yeye amekubariki kwa hicho. Haleluya. Nikisema hapa, mimi namwabudu Mungu. Manake kila nilichonacho ni cha kwake. Vyote ninasujudu kwake pamoja na kila alichonibariki nacho. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kuangalia faida za kumwabudu Mungu au faida za ibada. Faida ya kwanza, Mungu huwa anajidhihirisha. Manake ninapoabudu katika roho na kweli, Bwana atajidhihirisha hapo. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2. Naomba usome hapo. Na tunaposema kujidhihirisha, manake karama zitafanya kazi. Hicho kipawa kilicho ndani yako kitatuhudumia.
Maana kila mmoja ana karama au kipawa ndani yake. Sasa ile hicho kipawa kiweze kuhudumu, lazima uwe na ibada ya kweli, ushirika wa kweli na Mungu.
Neno la Mungu linasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Anasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Roho Mtakatifu akasema,
ndipo Roho Mtakatifu aliposema,
nitengeni Barnaba na Sauli
nitengeeni Barnaba na Sauli
kwa kazi ile niliyowaitia.
kwa kazi niliyowaitia. Hapa inaonyesha ya kwamba karama ilifanya kazi. Kwa maana hiyo sasa kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata kama wewe sio mwabudu halisi. Kama wewe huna ushirika halisi na Mungu, kuna vitu ambavyo utavipata. Maana anapokuja anaingia, anasema na roho ya mtu, asemi na huu mwili. Na Biblia inasema ya kwamba watu wa tabia ya mwilini huwa wasikiagi mambo ya roho, bali watu wa tabia ya rohoni husikia mambo ya roho. Na Mungu yeye kwa kuwa ni roho, huwa anakuja kuwasiliana na roho yako. Haleluya. Mungu hata tuficha jambo tukiwa na ushirika na Baba. Ukiwa mwabudu halisi, hutatembea katika vifungo. Utashangaa vifungo vinaondoka. Wakati wa kina Paulo na Sila pale gerezani, walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada, wakimsifu na kumwabudu, tunaona vifungo vilifunguliwa, wakatoka kwenye gereza lile. Leo kuna vifungo vya aina mbalimbali. Wengine wana vifungo vya kifamilia, wengine wana vifungo vya chuki, wengine walitamkiwa maneno hata kaaga waoe wala waolewe. Lakini ukiwa na ushirika na Mungu, hivyo vifungo lazima vitavunjika. Haleluya. Unakuwa kuna watu wengine wana vifungo vya ajabu nyie. Huyo mtu anajikuta ana amani ya kipindi tu, lakini kumbe Bwana, amani ya Kristo ni ya milele kama alivyo wa milele. Unapata kaamani kidogo, baada ya dakika chache unakuwa mtu wa ajabu, unaanza kufanya vitu vya ajabu. Lakini Mungu tuliye naye, huu utawala wake sio kama kinani fulani hivi, niseme nini, kama mtu mwenye labda mwenye roho ya kifafa. Hapa mna mtu mwenye habari ya kifafa, maana kifafa kinaponaga, anakufa alafu anafufuka. Unatakiwa utembee katika uzima wa Kristo kabisa. Haleluya. Ulinzi wa kimungu utakuwa juu yako pia. Kulingana na Zaburi 34 mstari wa 7 anasema ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao. Sasa kama unataka Bwana afanye kituo hapo malangoni pako, afanye kituo kwenye eneo lako la kazi, afanye kituo shambani mwako, afanye kituo kwenye biashara yako, hebu dumu katika ushirika na Mungu, dumu katika ibada ya kweli. Haleluya. Mheshimu Mungu katika maeneo yote ya maisha yako. Utajikuta kila wakati yako mambo ya ajabu yanatendeka. Chemichemi ya maji yaliyo hai itabubujisha maji kila wakati, sio kwa kipindi. Kila wakati Baba apendavyo, kila wakati Baba anapotaka kuponya moyo wa mtu atakutumia, anapotaka kuganga waliovunjika moyo atakuinua wewe. Anapotaka kuleta maongozi yake atakuinua wewe. Haleluya. Kwani Mungu alipotaka kuiangamiza Sodoma na Gomora, Mungu akasemaga hivi, hataangamiza wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo kama hataangamiza, maneno yake ni amina na kweli. Ninapaswa tu kuwa na ushirika na yeye kila wakati anaposema, ili niwe salama. Haleluya. Hutauawa na kinachoua wengine. Utakuwa salama katika Baba. Haleluya. Haleluya. Utakaa, utaishi miaka mingi kwa kuwa umechagua kudumu katika ushirika na Bwana. Lakini ukikaa hapo ueleweki, wewe unamfanyia Bwana ibada ya namna gani? Ibada kama ni hapa hapa kanisani, kutoka hapo ni mtu wa kawaida. Kila kitu kinachowapata wengine kitakupata, maana huna ushirika na Baba.
Lakini ukiwa na ushirika na Baba, utaepushwa na mitego ya wawindaji. Mara nyingi ukweli niwaambie kitu, ukitembea katika ulimwengu wako wa kiroho vizuri, utaona vitu vingi vya ajabu sana, vingi mno. Watu wanajaribu kukunasa kwa kila hali. Nikwambia ushuhuda wa kweli ule kitu kilichotokea hapa. Nilikuwa naendelea kumwabudu Mungu, akatembelea mgeni mbaya. Huyu mgeni mbaya unajua nini? Nilikuwa nazama kwenye ulimwengu wa roho, naona linyoka linanifuata namna hii. Hii nasema sehemu tu, maana mara kadhaa imekuwa ikinitokea nikiwa hapa madhabahuni. Nikashangaa ili lafukuta linakuja na nguvu kubwa. Kaambia we mjinga nini? Wewe unafuata wapi tena huku? Mara ya kwanza kabisa kipindi cha nyuma na mwabudu Mungu, mtu anakuja na lipanga anataka kunikata. Kaambia we unamkata nani? Kwa hiyo nataka niwaambie wana wa Mungu, ukiwa na ushirika na Mungu unalindwa, unakuwa salama. Vinginevyo ningekuwa nakimbia kimbia hapa, maana ni kitu halisi kinakuja. Na sio mara moja vitu kama hivyo vinatokea kwangu. Lakini nimeuona mkono wa Bwana ukinisaidia, kwa sababu nimechagua kudumu katika ushirika na Bwana. Hata we kuna vitu ambavyo vitakuwa vinakufuata, lakini nataka nikuambie ukidumu katika ushirika na Bwana, kwa huyu mfalme ambaye ufalme wake hautetemeshwi, hawatakuweza. Haleluya. Wakitembea kwenye ofisi yako kimazingira, na wewe unatoka kwa mlango mwingine, kwa sababu unao ufalme usioweza kutetemeshwa. Watakujaribu wakutikise, lakini utatikisika kwa kuwa unaye mfalme wa wafalme. Utakuwa unasema jamani, unajua yani wameniloga, sijui wamenifanya nini. Wewe wanaloga, kazi yako unaangalia, tunaambia wewe ni mjinga kweli, hapa sio mahali pake. Huta kama huna ushirika na Mungu, huwezi kuwa na ushujaa au ujasiri wa kuongea mambo kama hayo. Maanake nguvu za ndani kama hazipo, lazima utetemeke. Nikwambie ukweli, utajikuta tu unaogopa, utajikuta tu unakimbia kimbia. Lakini kwa kuwa unao ufalme usioweza kutetemeshwa, ukidumu katika huo ushirika na Bwana, unaendelea kuwa salama.